55 Global Radio.
Ivumi kama vilivyovuma vingine, ama shida ni nini? Kwa sababu bado mimi nasikia mziki unaendelea kutoa na unaendelea kuimba. Kwa nini watu wanasema kwa kimya wakati unaendelea kufanya kazi?
Amna, watu hawaelewi ninachokifanya. Mimi nimeanza kutunga uzi kwenye sindano na nimeweza seuze nyimbo.
Mm.
No?
Kwa hiyo wao wanataka kuona mimi kila siku nafanya kitu kwa sababu wao wanataka kukopia kupitia mimi. Kila mtu apambane na hali yake.
Eh.
Umeelewa? Na kama mtu anaamini kwamba eti mganga ndo amenipeleka mimi juu. Sasa mimi kuna kipindi nishasema kwamba huyo mganga mwenyewe ni tahira kama yupo na wengine wote ni matahira. Sasa mtu anitie busha kama anaweza.
Ah! Hapo hapo AT.
AT, ngoja kwanza Gabi, mimi na swali kwa AT.
Yeah.
AT Zanzibar ina maana hakuna vipaji vingine, maana wewe ulivyokaa kimya na wengine wote wamekaa kimya, hatusikii vipaji vipya.
Wapo watu ambao wanafanya mziki kama huo wa Bongo Flava, sema kupata nafasi ni ngumu. Unajua redio za Zanzibar karibia zote hazivuki maji.
Mm.
Unajua? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, nasikilikana kule kwa kule tu. Na pia connection nyingine bado hawajapata kwa sababu lazima upate mtu akushike mkono uende naye. Lakini pia nyingine ambayo narejesha nyumbani nyuma, watu wengi wanakuwa na zile imagination kwamba da, sasa mimi niondoke hapa Zanzibar niende bara, itakuwaje?
Mm.
Itakuwa tena bara, nitakuwa Mzanzibari, umeona? Kwa hiyo nyingine sometimes wanajirejesha wao nyuma, lakini kuna watu wana uwezo mzuri wa kuimba kiukweli kabisa. Hawajapata nafasi tu. Yeah, kama unavyoona kwenye mpira kina Fei Toto, watu wachezaji kama Fei Toto, Zanzibar kule hata hawajulikani watapelekwa wapi, wamejaa.
Mm.
Wengi
Kwa hiyo yeye ameonekana, watu wameona tumpe nafasi, lakini wapo wengine ambao wanaweza. Yeah.
Ehe,
kama ambavyo wewe umeonekana.
Wanasema AT kafuria, hana kitu. Zamani alikuwa anatembelea kiki ya Offside Trick. Sasa hivi imekuwa ile kiki imeisha sasa kutokana na nyimbo kama
Futundu.
Kifutundu na ile nyingine
Bao la
Bala
Bao la
kete.
kete.
Kete. Zote alikuwa anawaimba Offside Trick na ndio ngoma ambazo zilimfanya AT kuwa mkubwa sana kwenye mziki. Hii imekaaje?
Sasa huyo mtu ambaye anazungumza hivyo muulize na nipigie na mama ntilie ni muimba nani?
Si ndo katika bifu lao la Kinato eh?
Mama ntilie si ndio ile waliokuambia kwamba nini superstar hali kwa mama ntilie.
Ndio.
Nipigie nyimbo yangu na Malo, hey girl, unanifananisha na nani? Nilikuwa namuimba nani?
Hiyo zamani.
Sasa watu wanavyofikiria kwamba kulikuwa kuna kiki baina yangu na Obstetric. Mimi mwenyewe ndo niliamua kwamba ngoja nikaushe kwa sababu wale kwa vyovyote watakapofanya hawezi kunifikia mimi. Na wala mtu asijidanganye kwenye nchi hii kwamba anaweza kuimba mduara kanizidi mimi. Yaani waachane na hiyo. Sijui baadaye, kwa sasa hizi hamna kitu.
Hivi bifu lenu limeisha au bado linaendelea? Na kama linaendelea, siku watu wakiamua walimaliza hilo bifu wakasema AT achague nyimbo moja ya Offside Trick wafanye remix na yeye awepo ndani, wanachagua ngoma gani?
Mimi sina bifu na wale. Sasa mtu mlemavu wa akili unashindana naye nini? Si utaonekana wewe mwenye akili ndo huna akili kuliko yeye. Mimi sina bifu nao, nimeachana nao, tutafanya mambo yao, nafanya mambo. Hata kundi lenyewe sijui kama lipo.
Mm.
Ndio kama inatokea sasa wanakupa nafasi pia uchague ngoma kali ya kwao Offside Trick, au sio bana? Na kwenye hiyo ngoma ifanywe remix, na kwenye hiyo remix wewe uwepo, ni ngoma gani ambayo unataka kukaa humo na ikawa ni fresh?
Sasa Obstetric wana nyimbo kali bana. Wewe nyimbo kali hivi unaiona?
Mimi sijui, mimi najua ngoma zao zote kali.
Sasa kama wewe hujui mimi najuaje?
Zote mimi najua ni kali. Sasa ile ambayo wewe inakuvutia kabisa, nasema hii ngoma bana, mimi nikikaa humo itakuwa noma sana, tukifanya remix na itakuwa ni bonge moja la ngoma, unajua au vipi?
Amna, labda mimi niwatengenezee mpya.
Ehe.
Kabla hatuja, unajua ndani ya 255 ni mara ya kwanza tunazungumza na AT leo.
Yep.
Kabla hatujataka kusema nyimbo ipi kali AT anayokubali kutoka kwao, tuna labda tufahamu kwanza hivi ilikuwaje mpaka mkagombana, yani mpaka ikafika tu kwamba hutaki kuelewana nao wale watu ndugu zako?
Cha kwanza watu wafahamu, mimi wale walikuwa ni grupu langu, walikuwa ni marafiki zangu ambao wametoka Zanzibar, mimi niko zangu Dar es Salaam nafanya kazi kwa Adam Juma. Kwa hiyo mimi nikaamua kumuomba Adamu awasaidie. Nikaishi nao sehemu moja.
Mm.
Kilikuja kutokea baada ya kutoka nyimbo ya samaki. Nyimbo ya samaki, historia yake, nyimbo ya samaki idea imepatikana Tegeta. Na mimi nimeipata nikiwa na jamaa mmoja anaitwa Lindu. Lindu ndo mtu ambaye alomfanya Chidi Benz aweze kuanza ku rap.
Kuanza muziki.
Yeah, kuanza muziki, anaitwa Lindu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikapata idea. Nikaona hii idea sio mbaya, nikashare na wenzangu ili waweze kufanya. Walikuwa na rap. Kama mtoto yuko vizuri angalie kwenye YouTube utaona ngoma yao inaitwa Tunakuja, wana rap. Nikamwambia sikilizeni bana. Mzanzibari na kuongea haraka haraka ni vitu vile tofauti.
Ndio.
Huku kurap ni kuongea haraka haraka na sisi kuongea haraka haraka hatuwezi.
Hatuwezi.
Tubakie pale pale kwenye asili yetu ya kuimba. Hebu tuondoke hapo, tufanyeni muziki huu. Nikatoa nyimbo yangu wa kwanza inaitwa Mduara Upo Uwanjani. Ile nyimbo chorus alikuwa anaitikia Khadija Kopa.
Okay.
Nikawagaia kwamba twendeni hapa tuachane na hivi vitu vingine.
Ya pili ikawa samaki. Kwa hiyo mimi nikatumia ili roho ya ubinadamu kuwapa, na ndio maana unaona mimi nimechukua nafasi kubwa sana kwenye nyimbo kwa sababu mimi ni mwenyewe.
Ni mwenye ule wimbo wa samaki.
Yeah, kwa hiyo nikaamua kwamba hebu ni share nao. Kwa hiyo nyimbo ilipokuja kuhiti ikaja ikatokezea show. Mimi nilikuwa nasimamia na Adam Juma. Sikuwa naelewa jambo lolote lile masuala ya show.
Ndio.
Show ilikuwa ni Omani. Kwa hiyo wao waliposikia kwamba tunamtaka AT kwa sababu ndo ameimba sana. Kwa hiyo wao sasa wakashindwa kutafuta njia ya kiubinadamu, tukakaa chini, wakaanza kuanza kupita mahali, kuanza kuropoka. Haya, huyu katuibia samaki, sijui na nini na nini na nini. Wao wakaanzisha maneno.
Hapo hapo inasemekana kwamba AT ulivyokuwa ukifanya na Offside Trick wale, kwamba wewe ulikuwa unapenda sana upate pesa nyingi kuliko wenzako.
Yeah. Yeah.
Sasa wenzako wakaona mbona jamaa anatubana katika kazi tunafanya wote, hii imekaaje? Wakawa wanasema bana AT ana tamaa hili kae
Amna. Mimi nilikuwa nasimamiwa na Adam Juma, wao walikuwa wanasimamiwa na .com. Sasa mimi na tamaa gani wakati mimi niko kwenye management? Kwani mimi ndo nilikuwa nashika hela? Hakuna, wao ndo walikuwa na tamaa, walikuwa wanatamani kupanda ndege.
Wewe ulikuwa umezoea.
Mimi nilikuwa naona swala la kawaida tu. Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ipo siku AT atafanya vitu vikubwa.
Ehe.
Kwa sababu ndio maana nikajiamini kuwapa hata nyimbo za kuweza wao watangulie. Na mambo kama aliofanya Nio kuwafanyia wasanii wengine, mchukueni hizi nyimbo afu mimi nakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani tu kwamba nitaweza kufanya vizuri, na hapo wakati natoa hizo nimeacha, nimefanya nyimbo yangu na Malo, nimefanya nyimbo zile nipigie, wala sikuwa naona big issue sana.
AT, unahisi una kitu gani sisi hatukijui na wa mafans wako wakijui kutoka kwako?
Yeah. Okay. Kitu cha kwanza kwamba mimi kwenye muziki nina uwezo mkubwa sana wa kujibadilisha vyovyote ninavyotaka kuimba. Na ninaweza kuimba nyimbo yoyote ambayo wanaijua wao duniani. Acha mbali mduara, acha mbali sijui bongo flavor, hadi za kizungu.
Hadi za kizungu. Utatuambia DJ atutafutie, tutajie kwanza wakati tunaendelea mwisho kabisa tundo.
Acha mbali kukutajia. Siku moja tulikuwa tumetoka na Basata tuko Marekani. Wamarekani wakasema hivi, wewe una talent ya kuimba, acha mbali huo Uswahili wako, una nyimbo yoyote ya kwetu kuimba? Nikawaimbia All of Me. What would I do without your smile mouth? Drawing me, you kicking me out. I've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What is going on, that beautiful mind?
kwenye katambuga hiyo
I'm your magical mystery, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright.
bwana, kishawaka huku
My head's underwater, but I'm breathing fine. Nikaona mziki wa kizungu ni mwepesi
Asante.
Kuimba.
kuliko mziki wa tarabu, kuliko mduara.
Aha.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Ukimwona mtu tu anakaa anaimba tu so say let it play, I hope my dream will take me there where those got of blue to see you once again my.
Once again my love.
Alafu mwambie jomba, huu mchezo na upenda bure bure. Mwambie aje kuimba afu utaona shughuli.
kodi tofauti hizo.
Hey, ni njia tofauti kabisa. Yeah.
Sawa, kuna kipindi fulani nafikiri 2017 2018
Yeah.
Ndio.
mashabiki walikuwa wanakulalamikia sana, kwa nini AT ameacha kuwa mwanamuziki, amekuwa shabiki wa Alikiba na kuanza kumtupia vijembe Diamond Platnumz.
Yeah. Okay. Unajua Watanzania, kwanza nizungumze kuhusu Watanzania. Tanzania ndo nchi pekee ambayo duniani ina nguvu za kivita ya maneno. Sisi kwa maneno duniani ilianzishwa AFCON la maneno. Yaani hiyo miaka nenda rudi lazima litarudi hapa.
Hawatuwezi.
Hawatuwezi. Kwa maneno. Tanzania ishapiga Marekani kwa maneno. Umenielewa? Issue ni hivi. Mimi Alikiba ni brother wangu, hata Diamond ni brother pia. Lakini mimi ni mtu mzima ambaye naishi kwenye nchi ambayo ya ungwana. Na wote mnaelewa kwamba kunapotokezea jambo shahidi ndo mtu wa kwanza kwenda ndani. Mimi sipendi kwenda ndani.
Kabisa.
Ndani sio kuzuri kule. Hata wewe 6 kwa 6 ndani sio kuzuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi cha kwanza ambacho nilikuwa nazungumzia kwanza hata kwenye mambo yao nilikuwa najisalimisha kisaikolojia. Umenielewa?
Nazidi kukusikiliza.
Ili kujivua mzigo ambao upo. Lakini mimi namsupport Alikiba, namsupport pia Diamond, lakini Diamond hajawahi kunipa hata kitu kimoja kwa kusema kwamba hebu naomba push hivi. Lakini kuna kipindi fulani alikuwa na matamasha yake wakanipa, bwana tunaomba ushare, lakini nimefanya. Umenielewa? Lakini mimi kikubwa ambacho anahitaji support kutoka kwangu Mimi nampa.
Ndio.
Hata Diamond akisema leo, Rayvanny akisema kesho, Lava Lava sijui nani, mimi nafanya. Kwa nini sifanye? Si ni Watanzania, ni ndugu zangu.
Kwani wewe ni timu gani kati ya hizi timu mbili, timu Kiba na timu Mondi? Na kwa sababu gani upo kwenye timu moja na ni kipi ambacho unakipenda kwenye hiyo timu ambayo unaipenda wewe?
Mimi Taifa Stars. Mimi Taifa Stars.
Mimi nataka nimuulize AT hapo hapo, unapokuwa msanii afu unakubali wasanii wengine, yani unakuwa katika mtandao wako wa Instagram unaposti wasanii, yani unamposti, unampush msanii mwingine, uoni kama ile inakushushia kwamba wewe hujikubali, unamkubali yule zaidi?
Ndio. Ndio. Hakuna, ni kawaida kwa sababu ukisema hivyo basi tukisema hivyo hata na sisi tukipiga nyimbo za wageni maana hatukubali wa kwetu, tunakubali wengine. Kwa sababu support inahitaji, mtu yoyote anahitaji support, inabidi apewe. Si amekuomba umsaidie, kwa nini usimsaidie? Kwa hiyo mimi sifikiri kama ina madhara yoyote isipokuwa tu huku kujitengezea timu wakati jezi hamna ndo kunaleta tatizo.
Kale katabia ka Alikiba unampa sapoti sana, alafu yeye anakuwa yuko kimya kama mzito hivi, unakazungumziaje?
Ndio utamaduni wake. Kuna siku nafikiri nitakuja kumkamata nimtie bakora, hata kuja kuamini kama ni mimi.
Okay. Hapo hapo mimi nataka niendelee mbele zaidi na wewe. Umeoa?
Nimeoa. Mwanaume tena namuuliza habari hiyo.
Inawezekana ukawa mwanaume lakini bado hujaoa, au sio bana? Kwa hiyo umeoa.
Nimeoa.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu, una nafasi nyingine pia kuongeza mke.
Nimeoa. Ndio. Ndio.
Unataka kufanya hivi?
Bado sitaki kufanya hivyo.
Kwa nini? Na dini inaruhusu.
Basi si mpaka dini naruhusu, ndio, kama una uwezo.
Kwa hiyo hauna yani haujapanga kumuongeza mwingine ili amsaidie mwenzake kama itatokea?
Sijapanga kumwongeza mwingine. Kama natokea vipi, itatokeaje kwanza? Kwa hiyo yule ambaye nilokuwa naye afu nimfanyeje?
Itatokea.
Aziza Banji.
Unajua tusikimbilie tu mambo ya kwenda kuoa mke wa pili. Una uwezo.
Yaani nimeuliza hivyo kwa sababu tu inasemekana kwamba wewe ni mmoja kati ya wanamuziki ambao unatoka sana na majimama.
Subutu. Ndio kana maji mama vipi? Mimi hamna.
Hapo hapo kwenye kuweka swali la
Mimi kwenye kuoa nataka nifahamu.
Eh.
Sijui sawa, sijui sio sawa.
We twende.
Maana inawezekana nikawa nafukua makaburi alafu
Na wewe ukimaliza na mimi
Hamna, twende.
nikawa natumia ile advantage ya udada ule kwamba sasa dada unatoa toa zile siri.
huko huko kwenye
Jike la tembo tena.
Ile watu wanasema mara nyingi unapenda unapoingia kwenye ndoa, ndoa zako zinakuwa hazidumu kwa sababu unapata wale wanawake ambao sio wa aina yako.
Maliza mdogo wangu.
Wamewahi kusema hivyo kwa mkeo wa kwanza ambaye hakuwa wife material, mkeo wa pili hatujui.
Ndio.
Kwa hivyo wa sasa ni kweli kwamba huwa unakosa wanawake wa aina yako? Na kwa nini mpaka hapo ulipofikia unashindwa kujua kabisa kwamba mimi chaguo langu ni mwanamke wa aina fulani?
Okay, swali lako ni zuri sana. Unajua ndoa ndo kitu pekee ambacho kinahitaji utulivu. Umeelewa? Muda mwingine kabla kumuoa msichana au kabla msichana kuolewa na mwanaume, kila mmoja hajionyeshi tabia yake asilia alionayo.
Ana pretend.
Unakuja kuiona ndani ya ndoa.
Anaficha makucha.
Mimi ndo wale wanaume ambao haki za binadamu huwa wanaona kama tunaonewa kwenye nyumba. Mimi nikiwa nyumbani kwangu na mke wangu, bonge moja la bwege halije kutokea duniani.
Kabisa.
Mimi mke wangu mambo ya kunipikia pikia ovyo hamna, naingia mwenyewe jikoni nampikia.
Uongei.
Nataka mke wangu relax. Na nafanya hivyo na manangu, mke wangu mimi hafui. Yaani hiyo nawaambia ukweli. Mke wangu hafui, mke wangu hapiki. Sio kama hawezi, anaweza. Lakini najua ana muda mrefu sana baada ya kuzaa anahitaji kumlea mtoto mpaka afike miaka 18. Kama mkeo hujampa good time, akajihisi kwamba kweli mimi niko na mume, hakuna mwingine anaweza akafanya hivyo. Utakuja kupata watoto wana miguu ya jirani yako.
Lakini katika hapo kuoa na kuacha, kuoa na kuacha, huoni kama inakupa hulka mbaya, sifa mbaya kwamba sio mkaaji wa wana na yaani sio mkaaji katika ndoa?
Mbona ukienda kununua machungwa unachagua unayoyataka? Na machungwa hapo mengi, uonekane kama utakuwa unachezea biashara ya mtu.
Jamaa anatumia sana methali.
Hamna, unajua.
Mimi
Tulia hapa.
Ngoja niseme kitu kimoja.
AT kabla hujaja kuna mtu alinialert.
Mimi na kitu kimoja.
Aha.
Sawa? Mimi ni binadamu, sawa? Huenda hata mke wangu wa kwanza, labda mzazi mwenzangu wa kwanza, huenda mimi pia sio sahihi kwake yeye.
Ndio.
Labda kuna mwanaume ambaye anamtaka ambaye anaweza kupiga,
Anagubu sana.
anagubu, mchoyo, mikazi mingi.
Mikazi mingi.
Sasa mimi vile ambavyo namchukulia mwanamke, mimi namheshimu sana mwanamke kupitiliza, huwezi kuamini. Yaani mimi najua formula ya mwanamke. Mwanamke ni kiumbe ambacho kizuri sana kuliko hata sisi wanaume, hata kama mimi ni mwanaume. Unajua shetani ni mwanaume?
Sio mwanamke.
Shetani sio mwanamke. Shetani ni mwanaume, na ndio maana aliweza kumconvince mwanamke Aweze kumharibu mwanaume mwingine. Kwa hiyo aloharibu mwanaume sio mwanamke, ni shetani ambaye naye mwenyewe alikuwa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume toka game linaanza alishaharibu.
No.
Yaani hiyo mpya. Mimi nilikuwa sijui kabisa kama shetani ni mwanaume ujue.
Au hata watu, kwa sababu watu hawaelewi psychology. Kwa sisi Waislamu, shetani yule Ibilisi anaitwa Abasijida.
Aha.
Alikuwa ni mwanaume.
Ndio.
Umeshanielewa? Mpaka anaitwa Aba, manake ni mwanaume kwa Kiarabu.
Umesoma sana chuo?
Nimesoma madrasa. Chuo sijafika chuo.
Okay.
Mimi tukibaki hapo hapo, kuna kipindi wewe na mzazi mwenzio mkeo wa kwanza hamkuwa katika maelewano mazuri, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea matunzo pia ya mtoto yawe hafifu.
Ndio.
Sasa hivi mmeweza kuyaweka sawa, na yani unaweza kuparticipate matunzo ya binti yako.
Yeah. Kama kawaida, kwa sababu kuna kipindi nafikia wakati mwanamke umetengana naye, una mtoto, lakini unaweza ukakuta unatakiwa upeleke mahitaji ambayo ya kula watu wazima labda kwa mwezi mzima. Umeshanielewa? Kwa hiyo unakuta kwamba mimi mwenyewe kuna vitu si afford, hata mimi mwenyewe na maisha mengine. Sasa ukinipa mzigo ambao unaangalia tu kwa sababu tuna mtoto, unanipa mzigo mpaka wakula na majirani.
Ndio.
Yaani hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ikabidi kwanza ni stop, niombe tukae chini. Sasa hapo kumwambia kwa chini, mimi ni mpole kwa mtu namheshimu sana kwa sababu nimezaa naye, amenizalia mtoto namheshimu. Lakini sasa ile heshima yangu kwake yeye akanachukulia tofauti, kama labda huyu jamaa ananiogopa au vipi. Na mara nyingi kama nitaenda radio, naambia nenda, ukikosa nauli nakupa.
Hapo hapo AT, unawazungumziaje wale wa baba ambao vijana wanazaa, wanawazalisha wanawake afu wanawakimbia, hawawapi matumizi, hawajali watoto wao, hawapeleki shule?
Okay.
Unawazungumziaje? Unawapa ushauri gani?
Kikubwa ni kwamba lazima tuangalie mwanamke ni nani. Mwanamke ni mtu muhimu sana kwenye hii dunia. Umeshanielewa?
AT kama ungeongeza sauti kidogo eh?
Ndio.
Mwanamke ni mtu muhimu kwenye dunia. Sawa? Na watoto pia ni muhimu sana kwenye hii dunia. Ni vyema ukatunza watoto wako, lakini kuangalia mazingira. Wanaume wengi wamekuwa wanakwepa. Wengine wanatamani kufanya, lakini wanawake waliozaa nao wengine pia nao sio wazuri, wanatukomoa. Mtoto kwa mwezi ukimwangalia miaka yake 4 utaambiwa upeleke kilo 70 ya mchele. Sasa hii kilo 70 ya mchele ni harusi au?
No. Hapo hapo AT. Mimi nataka nijue kitu kimoja. AT kwenye game mpaka sasa hivi una miaka mingapi? Na kwenye game muziki unaudai au muziki unakudai? Na kama unakudai, unakudai kiasi gani? Lakini pia nataka nitambue kitu kimoja. Kama leo utasema naacha muziki na staff, je, Watanzania au watu wanaokufuatilia, wapenzi wa muziki wako, wakukumbuke kwenye muziki kwa kitu gani kama alama ambayo utakuwa umeiacha kwenye muziki?
Ndio. Ndio. Okay. Mimi mziki bado unanidai. Unanidai sana sana sana. Umeshanielewa? Kwa sababu umekuja kwangu kwa kujipendekeza na mimi nimekubali kuupokea. Kwa hiyo inabidi niufanyie kile ambacho natakiwa kufanya. Mimi kama nitaacha mziki sasa hivi, mimi najua kwamba nitakuwa nimeacha pengo kubwa sana. Kwanza nitakuwa nimeshapoteza identity ya mziki wa Tanzania. Nitakuwa ule utalii wa nyimbo hakuna tena. Tukumbuke tunakwenda sisi sasa hivi tukiwa ni watumwa wa kufuata nchi za watu kwenye miziki yao.
Ndio.
Na mziki wetu tunao sisi na wenyewe ni sisi. Kama tayari tuwagaie wa Kenya waende nao, sisi tumeshindwa, basi tuseme hivyo. Kwa sababu umeona Sauti Sol wana nyimbo yao sura yako mzuri mama, lakini style waliocheza katika nyimbo ni ya mduara ambao unatoka Tanzania. Wenyewe mmelala tu au ndio mnasikia raha? Ndio ukarimu wetu tugeva kwetu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo watu kama nitaacha mziki sasa hivi wakumbuke kwa kile kizuri ambacho mimi nimefanya, na mimi watakumbuka kwa sababu nyimbo ya Bao la Kete, Vifuu Tundu ni nyimbo ambazo zimetoka kwenye wakati muafaka na wakati wa ubunifu. Hakuna mtu ambaye ameweza kufanya hivyo na hakuna mtu aliwahi kupata tunzo ya mziki wa mduara isipokuwa mimi.
Tulia hapo hapo. Yaani unasema kwamba nyimbo ya Bao la Kete ni ngoma kubwa sana.
Nini?
Hata mimi na appreciate, ni bonge moja la ngoma. Na ndio ngoma ambayo inakupa stress kuachia ngoma nyingine, urahisi kabisa utakuja kuiachia itakuwa iko chini, au utafika kwenye kiwango kile cha Bao la Kete.
Haifi. Anaachia sana.
Mimi nasema hivi, nikujibu. Miongoni mwa nyimbo ambazo hazinipi wasiwasi zote zilizotoka za mduara Tanzania zikiwemo na za kwangu. Na nyimbo za mduara nikiachia mtatafutana hapa pa kupitia ni wapi. Ndio maana mimi watu wakitoa miduara sijui msanii fulani fulani nasikiliza na enjoy, nasema wanajitahidi, ipo siku nitawasaidia wafike pale ambapo wanapotaka.
Ndio.
Brother, mimi nina nyimbo amesikia Lava Lava kwa mara moja akaniomba collab, nikamwambia hamna shida, tufanye, sisi ni Watanzania. Lakini kwa sababu ana management, kwa hiyo bado wamekaa chini namna gani wanaweza wakafanya hiyo kitu. Hiyo kitu kama ikitoka hapa Zinakufa nyimbo za mduara zote mpaka zile zilizopita.
Mimi kuna watu walikuwa wanasema sana katikati, wanasema eti ni mbinafsi. Akisikia mtu katoa wimbo wa mduara, alafu akipita mtaani unapigwa, unasikilizwa kwenye maredio, huwa anachukia sana, anaanza kusema ah, yule bwana kitu gani? Kama Diamond alivyotoa anasema nawe, Aslay alivyoimba ndoa ndoano. Ni kweli kwamba una ubinafsi kwamba mtu akipita kwenye njia yako unasema oh, mimi ndo baba yao, mimi sijui ndo nini?
Amna. Tatizo kinachowasumbua watu cheo cha ukupua kwamba wewe ni mfalme wa mduara. Mimi sijajiita, watu ndio wameniita. Alafu sijawahi kumponda mtu kwa sababu hata nasema nawe mimi na mchango wangu. Ningekuwa hivyo nisingesema. Hata hii nyimbo ya Lava Lava la Chia amenisikilizisha mimi Mombasa. Nikamwambia hii nzuri, fanya video ya Chie. Ana nyimbo nyingine amefanya mduara yeye na Mbosso na Khadija Kopa. Na ni nzuri tu.
Mm.
Nikamwambia kwamba ukihitaji mimi msaada wangu anytime, hata 8 za usiku niambie, mimi nipo kwa ajili ya kusupport muziki wa Tanzania na lazima tuchukue muziki wetu tuupeleke huku. Umeona? Lakini ninachosema muda mwingine kuna nyimbo huwa sio mduara, zina minasaba ya kimduara. Ili tufike kwenye mduara manake umuulize mwenyeji unakotaka kwenda, jamani huku ndatokezea barabarani? Akwambia amba napita huku.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine unaweza kufanya mziki tu ukawa ni mdumange lakini sio mduara. Ni sasa wana Kivurunde aimbi mduara, anaimba kibao kata. Kwa mtu ambaye haelewi ukafahamishwa, unaweza ukasema kwamba IT sasa hapa atafute shughuli huyu kaja na mduara, kumbe mwenzetu yuko kwengine na mimi niko kwengine.
Yeah, amesema.
Kwenye kibao kata.
Nimesikia kwamba kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz kama sijakosea, ambayo umesema kwamba kuna mchango wako kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Mchango wako ulikuwa kwenye eneo gani ambalo labda mtu anataka kusikia, kumbe AT alihusika kwenye hii ngoma anasema nawe ya Diamond Platnumz.
Okay.
Eneo gani mchango wako ulikaa?
Eneo langu sio kwenye mashairi. Sawa. Eneo langu ni kwenye mfumo wa utengenezwaji wa beat. Sawa. Nani anapatikana ili nyimbo iwe nzuri?
Mm.
Tunafanyaje sasa AT? Sawa. Kwa hiyo tunatafutana. Bwana Ali Jeye, hebu twende tukahakikishe hii imekaa sawa.
Ndio.
Labda watu wengi kama mfahamu Ali Jeye na mkono wake mle. Sio tu kwa sababu tu tumesikia Tudi Thomas wakaona ndo wamemaliza, hapana.
Mm.
Inasemekana kwamba waga unamkanyagia sana Diamond Platnumz sehemu mbalimbali, kwenye media mbalimbali, na umesikika kwenye interview tofauti tofauti. Ilikuwa una wepesi gani kati ya wewe na Diamond kukaa sehemu moja sasa kuizungumzia nyimbo ya anasema naye na ikafanya vizuri na ni ngoma ambayo imefanya vizuri? Wepesi wa kukaa wewe na Diamond ulitoka wapi?
Mimi sijamkanyania Diamond hata siku moja. Sawa. Isipokuwa mimi nimeeleza tukio ambalo liliwahi kutokea baina yake yeye na mhasimu wake. Na by the way nimeshakaa chini nikasema na nikamwambia Ali, Ali usisikilize maneno mashabiki wala usimsikize mtu mwingine.
Alikiba.
Yule ni ndugu yako, lazima mfanye kazi kwa ajili ya taifa letu.
Ndio.
Tumechoka na wa Nigeria. Kwa nini muwape nguvu watu wengine halafu nyenyewe mupo mrudi nyuma? Mimi nasikia uchungu nikiona Rihanna anasikiza nyimbo za Wizkid wakati najua Diamond ana uwezo kuliko hata wa Wizkid.
Mm. Mm.
Nani Diamond alikuwa ni mkubwa kuliko Davido. Kwa nini Davido sasa hivi ameshakuwa official Marekani? Kwani alifanya nini? Kwa hiyo muda mwingine kumbe sisi wenyewe ndo tunawarejesha nyuma watu wetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nyimbo ya Diamond wakati natengenezwa, Tudi Thomas kama producer ndio alionitafuta. Na mimi nikasema nakwenda kwa sababu gani? Diamond ni mdogo wangu, sio kwa sababu eti Diamond ana hitilafu na mtu mwingine kwa sababu mimi ni kaka yangu au ni rafiki yangu. Hakuna. Mimi nilichozungumza ni kingine na Watanzania wanachozungumza ni kitu kingine, ni vitu viwili tofauti. Mimi nazungumza habari ya Makongo, watu wanazungumza habari ya uwanja ndege.
Ehe, hapo hapo AT.
Tukibaki kwenye Diamond na Alikiba, mimi na imani wewe unaweza ukatupa utofauti wao mzuri kimuziki.
Mm.
Okay.
Tusaidie, tuambie tofauti ya Diamond na Alikiba kwenye mziki wao ni nini?
Kwanza utofauti wao hata rangi tu ya mwili.
Kwenye mziki.
Kwenye muziki, si kwenye muziki nao si ndio rangi zao wanafanyia kazi.
Ehe.
Unamjua Alikiba mweupe mweupe, Diamond mweusi mweusi.
Ndio.
Lakini utofauti ukija kabisa, hapa kuna vitu viwili tofauti tunachanganya. Sawa? Kuna mmoja mtu wa kujitangaza, mmoja yeye hajitangazi sana.
Mm.
Anaamini kwamba fan base yake ina nguvu sana. Huo utofauti wa kwanza.
Ndio.
La pili kwamba uwezo wa uimbaji wa Alikiba mkubwa sana, lakini uwezo wa kujituma wa Diamond ni mkubwa sana. Sijui umeelewa?
Ndio.
Hadi waka sana Diamond. Yaani kiukweli kwa hilo mimi nampongeza.
Eh.
Alikiba mnamuona, namjua kakaangu mtu kama amesharizika.
Eh.
Ukiamua nyimbo yangu utasikiliza, utaksi basi.
Ndio.
Majina ya Ali pamoja na mimi mwenyewe nikiwemo na Ali wengine yana historia ya ufalme.
Mm.
Anajiamini tu, nafanya tu we.
Yaani taratibu tu, wewe fanya kama alivyo mzee Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi. Ruhusa kwenda Ulaya, ruhusa.
Hapo hapo AT, mimi nataka nikuulize, umesema ulishawapaga offside trick baadhi ya ngoma waimbe. Sasa kuna wasanii wengine ambao labda kutoka Zanzibar au Tanzania, ukiachana na hiyo labda kushiriki kwamba kusikiliza tu na kutoa ushauri.
Bara.
Kuna wasanii wengine ambao ushawahi kuandikia nani miduara na wakaingia wakaenda kwenye media wakasema huu mduara nimeandikiwa labda na nani AT. Hii kazi ikanisaidia AT mpaka imefika hapa.
Kumbe hapa pana shughuli. Mbona mnanitoa kijasho hivyo? Sasa ni hivi, Watanzania hawana utamaduni, wasanii wa Tanzania hawana utamaduni wa kusema nyimbo fulani nimefanyiwa na fulani au fulani kanisaidia mahali fulani. Huwa wanasikia aibu, wakati sio swala la aibu. Unajulikana fulani, huna uwezo wa kuandika, huna uwezo wa kuimba, lakini fulani amekusaidia. Kwa nini humpi credit yake akapata heshima? Watu wakamwona kwamba fulani sio mchoyo, kumbe fulani ni mtu mzuri. Sijui umeelewa? Wengi sana unawafanyia, lakini wanakaa kimya. Atakwambia tu fulani ndo kanitoa mimi. Kakutoa wapi? Lakini mbona kuna mtu ndo amekuandikia, kuna mtu akakufanya. Nimefanya nyimbo nyingi sana. Wakati tunatoa Dume Dada na Shilole, hakuwa hata neno moja la Kiswahili la kwake. Lakini mimi nilimsaidia, na kipindi hicho Shilole kweli alikuwa anahangaika mpaka alipofika hapa. Mimi nafurahi kwa sababu eti alikuwa anafanya vizuri, nitumie wakati wangu kumsaidia, ni dadangu, tukasaidiana, nikatunga nyimbo. Ile nyimbo Dume Dada tunamaliza kuimba, siku ya pili Shilole aliumwa na homa, hajiamini kama aliimba na mimi. Nampigia simu vipi?
Ashai kukutaja kwamba ile ngoma ulikuwa umeiandika wewe?
Sasa mimi hapo sijui, inabidi mumtafute.
Ulimpigia simu akasema
Jana nampigia vipi? Naumwa sana. Unaumwa na nini?
sijiamini.
Yaani unajua una hofu kwamba huamini. Na alinitafuta kwa muda mrefu sana na akanisubiri mpaka anipate nikafanya naye. Kwa hiyo nyimbo nyingine alikuwa anafanya yeye mwenyewe, ananisaidia. Bwana akasaidia maneno. Na wasaidia. Na wengine wanafanya movie humu, wanaonekana wana maneno na wasaidia maneno, hawasemi. Ipo siku yao. Tuende.
Ukaribu wako na Shilole baada ya kufanya ngoma ya pamoja na yeye kuwa anaugua uliendelea au ulikufia hapo hapo? Ulifia hapo hapo?
Amna, Shilole ni msanii mmoja mzuri sana kiukweli, ana roho nzuri sana. Kwa hiyo tumeendelea kuwa ndugu mpaka leo. Hata mimi nikiwa na wageni nawapeleka kwake pale wakale, sababu nataka hela ingie kwa Shilole. Umeelewa? Kwa hiyo tunaheshimiana na bado yupo, lakini kinachoniuma, nani alimshauri kumtoa yule Shilole ambaye alikuwa na heshima kwa watu, ambaye baadaye watu wakamuona kama hana discipline? Unajua
Wewe unaamini kwamba Shilole ana discipline?
Kivipi?
Mimi sijaelewa
Kivipi bado hatujaelewa Gabi.
okay.
Ndio maana nauliza kwake
hapo.
Okay.
yeye.
Kwanza tufafanulie kabla ya kujibu.
Ngoja atueleweshe.
Nyinyi mnajua kabisa huyu jamaa Uchebe amefanya, Shemegi amefanya shughuli kubwa sana kumweka Shilole pale vizuri. Kuna kipindi watu wamempotosha, anafanya mziki sasa anavaa nguo hazieleweki, anajinanga, mara katoka mtandaoni huko amemtukana hivi. Kwa sababu ya aina ya mziki ambao watu walimchagulia, wanaambia mziki wote ni biashara.
Kama ile alioenda nchi za wenzetu.
Ndio.
Umeona? Sasa yale mambo, kuna watu ambao anakaa nao kwa appearance ya Shilole anajikuta anatoka nje ya alipo, lakini wakati tunafanya muziki ya mduara alikuwa na heshima, watu wakawa wanamheshimu. Lakini sasa hivi heshima yake imerudi kwa sababu amepata mtu ambaye amemweka kwenye sehemu husika. Lakini katikati hapa ameyumba, amekutana na wahuni, amemshauri vitu vya kitotototo tu. Mimi mpaka leo nyimbo zake za mduara naanza kusema best. Hakuna sijui rudi Igunga wala nini. Kwa sababu pale ndo alijulikana Shilole, na pale ndipo palipomfanya safiri kwenda nje ya bara la Afrika. Sasa hivi toka atoe hizi nyimbo zake hizi zilokuwepo hizi, hata akienda kufanya show yeye mwenyewe, mimi nimeshafanya show na Shilole, lakini ngoma zake zile Pakalabando zinafanya vizuri.
Ndio.
Ndio ngoma ambazo za Waswahili ambao wako nje wanazipenda. Hizi nyingine za sasa hivi hizi za Nigeria utaenda kumpelekea nani wakati Davido ashaziimba?
Sawa.
Kama leo unakutana na Shilole leo na ulitamani kumwambia kitu ambacho kinakukeleketa kwenye moyo wako ili uweze kumnyoosha Shilole akae yule Shilole ambaye unamtaka wewe, unataka kumwambia nini?
Nataka kumwambia tu kwamba mziki ni biashara, unaangalia na age yako pia. Sijui umeelewa?
Ha.
Ulipotoka na ulipo sasa, angalia ulipopoteza ni wapi. Mimi ningependa wewe kama Shilole tengeneza hata nikutengenezee miduara mbili, tafuta mtu wa kufanya naye kolabo, halafu wapelekee bidhaa yako watu wazima. Mziki wananunua watu wazima, sio watoto wa darasa la 7. Shilole pale sasa hivi anadili na watu wote, lakini watu wazima ndo wananunua kazi zake. Wewe mtoto ataenda kununua, atanunua nyimbo yako. Yeye mwenyewe kuunga bando yenyewe mpaka amwombe kaka yake shilingi 500.
Hiyo biashara unaifanya, fanya biashara, hata serikali inaona kwamba huyu anafanya mziki kwenye heshima, unaweza ukapewa hata uongozi. Wewe ujilazimishe leo kukaa uchi kama embe. Wewe serikali nani anakutaka kuone hivi? Unaonekana tu huni sote. Kwa muda mwingine tunajikuta kwamba tunapotosha jamii, tunaharibu mazingira mazuri ambayo serikali labda walitaka kututengenezea.
Dakika ya 9 tangu ilipotimia pale saa tuweze kumalizana na AT, lakini bado nakuambia sisi tuko na Airtel, tuko na Alitolu, ndo Airtel imetuwezesha kuzungumza naye popote pale alipokuwa. Bwana njoo, bwana wai, umefika wapi hivyo hivyo yani.
The smartphone network.
Yeah, hii ni Katambuga ya 255 Global Radio. Tunaendelea, tunakuambia radio yako kiganjani mwako. Sijui kama mpaka sasa huja download app yako ya Global, wewe nenda zako tu Play Store, andika 255 Global Radio, itakuja pale download, kisha kuwa umemaliza kuinstall unafungua pale kwenye sehemu ya open, unakuwa unatusikiliza live, unakuwa umeshakuwa mwanachama wetu sisi.
Cha kufanya, yani Yes.
Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, AT anamwambia Shilole hivi, mziki ni biashara, lakini angalia na age yako inazidi kukata mkono. Wakati huo mimi nataka kufahamu, kumekuwa kuna malalamiko mengi sana juu yako AT kwamba wewe huwa unajitenga sana katika shughuli za kijamii za kiserikali. Yaani ikitangazwa leo wasanii BASATA inawataka wasanii kufika sehemu fulani, AT utatokea.
Okay.
Hata kwenye ile misiba sijui fulani kafa, watu hawakuoni.
Okay.
Uko mwenyewe mwenyewe. Nini siri ya hiki? Umejiandaje na kesho yako, yani kwamba mziki wako wewe ni wa peke yako?
Ngoja mimi niwaambie Watanzania ukweli. Mimi nashangaa wasanii wengine huwa kwa nini wananiogopa. Sipigiwi mimi simu nikiambiwa kwamba kuna mkutano. Hata juzi nimesikia tu kulikuwa kuna mkutano, mmekutana BASATA, COSOTA, sijui na watu na wasanii wengine walikuwepo. Mimi sijui. Muda mwingine kweli unatokezea msiba lakini nakuwa sipo. Kuna msiba unatokea muda mwingine niko Mombasa, muda mwingine nakuwa nipo Zanzibar na bwana kuna msiba huku, pengine kule mimi mwenyewe nimekwenda kwenye msiba huo huo. Kwa hiyo unapata mtu bana kaniwakilishe, ukikuta jamaa yake tumwambia bwana nimetumwa na AT nije niwakilishe, lakini kule kuna 1 2 3. Lakini kiukweli wasanii hawanipigii simu kunaambia sehemu fulani unatakiwa upo. Kwa hiyo mimi nabaki mwisho wa siku natizama tu wanavyotaka wenyewe waende. Najiona kama mimi labda sio Mtanzania, lakini sijawahi kukataa hata siku moja. Na mimi nipo popote ninapoitwa nakwenda. Haiwezekani Mheshimiwa Rais kipindi cha Makenikia amesema mtafuteni AT aje Ikulu achangie mawazo. Nyinyi wasanii mnajua kila siku namba zangu zipo. Kuna kiongozi mmoja wa nchi jirani alishakuja hapa. Akasema jamani nataka nimuone AT na namba yake. Wasanii wote wakasema mimi sina, kila mtu hana. Mpaka unaambiwa hey, fulani hana namba yangu. Kwa hiyo unaona ni watu ambao hawapendi ushirikiano. Sijui wanaogopa kitu gani? Sijui wanaogopa hizi exposure. Hii akili hii ya darasa la 7 tu, wala msiogope sana. Umeelewa? Muda mwingine tukae chini tujenge hii nchi. Hii nchi ya muungano.
Ndio.
Mnapokuwa peke yenu utaonekana hakuna muungano. Wengine Zanzibar watasikia unyonge kwa sababu steering wao ni mimi.
Ndio.
Na mimi ndo msanii ambaye nimefanya show Tanzania hii haijawahi kutokea na hatatokea kwa msanii yoyote. Niambie msanii gani ambaye alishawahi kushuka kwenye stage halafu raia wakapiga mawe askari, ikawa ugomvi baina ya askari na raia kwenye nchi hii? Wapi?
Show ilikuwa wapi?
Ilikuwa Zanzibar. Kisonge. Waulize kina Mwana FA. Walilia kama watoto. Alafu naambiwa basi hapa haliondoki kitu hapa. Hamtuambii chochote, yani hapa afe kifa afe beki hapa hakuna cha polisi wala nani.
Tunamtaka AT sio?
Watu wakaona ehe leo.
Jamaa
Mpaka mimi nikamwambia jamani ondokeni. Acheni tu mimi nitaenda kumalizana nao. Kweli nikaitwa, nikafanywa interview. Wakaja polisi kwani tatizo ni nini? Nikaeleza kilichopo, wakagundua tatizo liko wapi na tukarekebisha pale palipokosewa na waziri akawekwa mwingine, mambo yakaendelea. Kwa hiyo nimeshafanya show ambayo kubwa kwa ule ushawishi wangu Zanzibar kwa watu.
Mambo yakaenda.
Kwa hiyo ni mkubwa sana. Na mtu asije akatarajia siku akafanya show na mimi pale akasema kwamba leo naenda kumfunika huyu, utanifunika shuka. Ni kwa hoteli lakini sio nyumbani.
AT, wakati unatoka nyumbani, najua lazima utakuwa kuna kitu umepanga uje uongee Global Radio, labda kama una kazi mpya, una kitu kipya cha kutuambia.
Yeah. Yeah. Ndio. Okay. Kikubwa kwamba muda sio mrefu nafikiri mpaka Global hapa nitaomba ushirikiano wenu. Nitakuja kufanya conference fupi tu. Meneja wangu ambaye sasa anaenda kufanya naye kazi rasmi, na tutaeleza mikakati mizuri ambayo tuko nayo, kwa sababu wakati naingia hapa wakuu wangu wote ambao waone AT bana tulimpigania sana, amepotea, sauti yake inahitajika kwa watu, mbona kimya, umeelewa?
Ndio.
nimemsikia bosi Bori pale.
Kwa hiyo hiyo tunaikata muda sio mrefu. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo zitakuwa zinakuja, lakini ule ule mduara, lakini nimeboresha.
Kwa sababu ili mziki ukue lazima uboreshe, ulete toleo jingine ambalo litakuwa ni zuri zaidi, lakini linaendana na wakati.
Unapokuwa unafanya kazi zako za mziki, na maswali mawili kwa moja, nani wanakuwa washauri wako? Alafu pia nani yuko nyuma ya mziki wako kwa maana kusapoti kifedha, yani kiasi kwamba unasema ah, nikikwama hapa naegemea upande ule?
Mara nyingi sana mshauri wangu mimi kati hapa alikuwa ni Mheshimiwa Joho, gavana Mombasa. Mimi ni rafiki yangu na mtu ambaye nimemfanyia kampeni mpaka kuwa gavana. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo ananishauri vitu vingi, umeelewa? Lakini kwenye swala la kifedha kusema kwamba eti Tanzania kuna mtu anatoa fedha nini, hamna. Umeona mtu kwamba anatoa fedha juu yangu mimi, lakini sasa hivi nimekuwa na washauri wengi ambao wananishauri niweze kukaa vizuri. Hata katikati hapa nilikuwa niko kwa Joho, akanambia eti muziki ni biashara, lazima ubadilike. Usilazimishie tu watu, lazima wapate tu mduara ule ule, wakati wewe una uwezo wa kufanya kila kitu. Wapatie na wengine kitu ambacho kwako kipo ambacho hawategemei, lakini kitakuwa ni kizuri, itakuwa biashara. Kwa hiyo mimi nakushauri pia ubadilike kwenye ladha, lakini usiondoke pale na pale pia peleka ambacho kipo. Kwa hiyo sasa hivi AT kama AT mnazungumza na mtu ambaye pia ni balozi, mimi kwenye jamii ni balozi wa NGO moja inaitwa Sauti ya Mtoto Foundation. Sawa, na nimeamua kwamba mziki wangu na nafsi yangu sasa hivi kupeleka kwenye jamii. Chochote ninachokipata hata 30% ya kazi yangu iingie kwa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Yaani hiyo haina shida. Kwa hiyo najifahiri nao. Maana juzi tulienda kupeleka pedi hizi, taulo za wasichana.
Ndio.
Umeona, kwa sababu kuwasaidia ili ziweze kuwasaidia. Na nikatoa wito kwa serikali kama kunawezekana itolewe tu itozo ya pedi au ili zishuke chini wasichana waweze kuwa na pedi. Haiwezekani mbaba awe anatembea na kondomu mfukoni lakini msichana awe hana pedi katika handbag.
Ndio.
Tukimaliza mwisho kabisa, tuambie wimbo wako upi tukitoa Bao la Kete na Kifutundu ambao wewe unaukubali mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi haijawahi kutokea, na naomba Mungu isitokee watu kutengeneza nyimbo kama nipigie mpenzi unipigie. Hiyo nyimbo imenizidi umri.
Na Stara Thomas.
DJ XY tunaondoka nayo na AT kwa sasa, tunamaliza nayo. Una lolote la kumaliza?
Odo, nilikuwa nataka nimwambie AT, wewe unatumia smartphone bana?
Tuko nje ya time.
Ndio natumia.
Mimi nakuomba uingie kwenye Google Play Store sasa hivi, udownload app yetu ya 255 Global Radio, uwe mwanafamilia, lakini pia uendelee kuwashawishi washikaji na watu mbalimbali Zanzibar na Tanzania bara kwamba waendelee kudownload hii app kwa sababu ndio mpango mzima app yetu ya radio, na unapata vitu vingi sana kama interview kama hizo unakuwa unazisikia nini design inakuwa mkazuzu. Fanya hivyo sasa hivi AT, uwe mwanafamilia au vipi bana?
Hamna shida, sema katika interview ambazo nimewahi kufanya. Hii naona kama mlikuwa mmenipania, hamna shida.
Kwa siku nyingine tukikuita utakuja kweli?
Hivi ndani kuna AC, mbona nasikia nahisi joto au ni maswali yenu mmenitia joto?
Maswali.
AC iko 25 sasa yani.
Aisee, hapana nyinyi. Nyinyi basi mtafutwe nchi nyingine mpelekwe.
Asante sana. Ingawa watu wanasemaga bwana AT bwana. Yani usifanye naye interview, dadako mmoja aishaye kusemaga, nafikiri unakumbuka. Ufanye naye interview anakuwa na majibu ya karaha sana.
Ndio, anashushua. Hata mimi nilikuwa naogopa ujue
Anashushua.
Mbona mimi
leo.
Hamna.
nimemwona yuko poa sana unajua.
Mimi
Amina muuliza yeye atuambie kwamba na hiyo mashtaka ishakufikia mara kadhaa.
kwa nini?
Ya kweli unajua mtu yamenifika mingi. Wengine wananikimbia hata interview hataki kunipa, wengine nyimbo zangu hawachezi, wanasema wewe mjuaji.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia wewe uko hapa, tumekuja kufanya interview, sawa?
Ndio.
Umezungumza hapo, amezungumza Aisha kwamba haina haja ya kumtambulisha. Mtu anakuambia baadaye tutakuwa na AT, alafu unaingia anakuambia jitambulishe. Sasa wewe uliwaambia watu utakuwa na nani? Hapo mpaka nijitambulishe tena vipi? Kwani mimi niko polisi hapa? Wewe ulishaambia utakuwa na AT. Baadaye nimekuja tuendelee na story. Kwa mtu kumwambia sasa umeona mtu anakuambia kwamba bana huyu jamaa anaongea sana, lakini hamna, mimi sipo hivyo. Tukifanya interview ambayo iko sahihi, iko sahihi. Nikiona hili swala gumu, siwezi kulizalisha swala lingine. Sipendi kuzungumza mambo ya Alikiba na Diamond mara nyingi, sema kwa sababu nimewaheshimu sana. Ndio maana nimezungumza, lakini watu wote nawakatalia sasa hivi, sitaki stories za hao watu.
XY,
Asante sana.
Aya, asante.
are you ready?
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.